أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea na tafsira Surat Al Imran part ya 16. Tumefika aya ya 81 na inshallah ikiwa kuna time tutaendelea mpaka mwisho wa aya 91, lianno yazungumzia ni maudhu imeendelea mpaka 91. Fa aya inayosema 81 inno Allah subhanahu wa ta'ala asema fi kitabu al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. الله سبحانه وتعالى tuzungumzia كلمة ميثاق kwanza. Mithaq اللي هو العهد، na Allah subhanahu wa ta'ala kachukua ahd kwa manabii wake wote alioleta, ahd juu ya manabii wake wote, na ambapo kila nabii alokuja Allah subhanahu wa ta'ala asema lama ataitukum min kitabi wa hikma, yani kila nabii alokuja Allah subhanahu wa ta'ala kampa nini? Kitab na hikma, yani kampa maham, kampa kazi fulani na kampa na hikma kuendeleza ile risala alowapa. Faidhan mithaq gani au ahad gani? Ahad awambia waidha akhadha Allahu mithaqa nabiyina lama ataitukum min kitabi wa hikma thumma jaakum, nshakupeni kitab na hikma kadha kadha, lakini thumma jaakum, jaakum yani nani? Jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, اللي huwa hapa kakusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ahad kutoka kwa anbiya, ikiwa atakuja rasul ma baada yenu nyie, ambapo ikiwa mmoja katika nyie au inshallah mko hai, lakini huyo rasul atakokuja musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wala tansurunna, yani huyo rasul atakuwa rasul wa mwisho. Almaqsud hapa nani kakusudia? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hal mithaqi yenyewe اللي huwa ahad, hal mtamamin na mtamfatiza? Nzen taban ilikuwa jawabu lao nani? Wamesema ni qala aqartum wa akhadtum ala dhalikum isri, yani hal mtamfatiza اللي هو الرسول عليه الصلاة والسلام وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام, ambapo huyo rasul atakokuja musaddiqun lima ma'akum, yani kwa vitabu na kwa risala mliokuwa mnayo, na yeye ataendeleza au ataendelea kwa sidq kwa mlokuwa musaddiqun, yani atasaddiq kwa mlokuwa mnao katika risala zenu. Sijui niwafikishe vipi kwa lugha ya Kiswahili, yani bima maana الرسول عليه الصلاة والسلام yakaletwa kwa risala, na maanbiya wa qabl kadhalik wana risala zao, na kila mmoja kamsadiki risala mwenzie. Faidhan hapa almaqsud, ikiwa mimi nimemleta mtume ambapo mtume huyo ni wa mwisho, inshallah nyinyi tuseme mathalan mko hai, hali mtamfatiza huyo rasuli wa mwisho ambapo yeye ataendeleza risala kadha kadha? Ilikuja jawabu gani? Wamesema aqalu aqrarna. Aqrarna yani naam, katika kilima yao, katika ahadi yao watamfatiza. Nzen yani ahadi wa mithaq wa ambapo hawatabadilisha kilima yao wala ahadi yao. Nzen hata kama wao ni maanbiya, lakini madhali kaja nabii ambapo katoka inda Allah subhanahu wa ta'ala ni nabii wa mwisho, fa idhan wao watamfatiza. Hapa mazungumzo Allah subhanahu wa ta'ala awaambie ni ahli alkitab, ikiwa maanbiya wametoa mithaq na ahad kwa kuwatamfatiza Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote atakokileta ma baada dhalik juu ya wao, hata ikiwa wao mathalan kwa hai watakufatiza wala la. Fakana aljawab naam, naam, wao watamfatiza اللي huwa watatimiza ahadi yao kumfatiza اللي huwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, اللي huwa Rasul alayhi salatu wassalam. Nzen na taban hapa ilikuwa ni si wao na viongozi vyao, kaumi wao, yani nipeni ahad juu yenu nyinyi na kaumu wenu. Fakani hii mazungumzo ni kama kukumbushwa ahli alkitab juu maanbiya vipi walivyotoa ni ahad juu ya kumfatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa wako hai.
Hadha alkalam wazungumzia ikiwa lianbiya, mmoja katika maanbiya yuko hai na wameshatoa ahad inda Allah subhanahu wa ta'ala, fa idhan hal wangekuwa hajamfatiza mtume? La, wangemfatiza lianna washatoa ahad, kalima inda Allah subhanahu wa ta'ala. Fakan hadha alkalam linani? Idhkuru ya ahli alkitab, ilikuwa juu ya ahli alkitab. Kumbukeni inno maanbiya, manabii wote wametoa ahad kwa kadha kadha kadha, na sio ahadi juu wao tu, na atbaa wao. Ni atbaa nani? Atbaa wao ni qaum zao, yani kila nabii alikuja alikuwa na qaum. Faidhan wao wametoa mithaq, wametoa ahadi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Faidhan itakuwa sio peke yao, wao na viongozi vyao, wao na qaum wao walikuwa hapo. Faidhan ilikuja qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Qala fashhadu, yani Allah subhanahu wa ta'ala yuko shahidi kwa kuwa wale al-anbiya na viongozi wao watafatiza kwa kalima aliyosema Allah au kwa ahadi walioitoa lillah subhanahu wa ta'ala. Hapa wasema mufassirin, wasema hivi inno kil nabii alipokuja akapewa kitab na hikma, kil nabii alitoa ahad inno anapokuja Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha nabii اللي huwa Rasul alayhi salam, wametoa ahad inno wao watamfuatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali hiyo ahadi ilikuwa juu ya wao peke yao? La, wao na viongozi vyao. Fa idha kan wametoa hiyo ahad, fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala kawaambia wa ana ma'akum min ash-shahidin, inno hiyo siku ya siku atakuwa shahid kwa maneno yote waliosema. Nzen na hii aya yazungumzia ham kadhalik ma baada dhalik اللي huwa اللي qaum wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inno wote ambapo watakumfuatiza Rasul alayhi salatu wassalam. Thumma baada dhalik ilikuja aya faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Yani nani hao? Faman tawalla alikuwa kainqidh ahad, kaibadilisha ahad au kaikataa ahad, ambapo ile neno ahadi kaitoa, thumma baada dhalik akabadilisha maneno au kwa ufupi akaivunja ahadi yake. Nzen fahadha alkalam ya akhawati, kabla hatujaendelea hii aya, inna tuzungumzia ile yale mazungumzo yetu kabla dhalik, hakuna kama kitu ahad, kumpa ahad Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mfano ukasema ya Rabbi, mimi na kuahidi ya Allah inno mimi natubia na jambo kadha kadha, thumma ukarudi ili huwa kwa mathalan kwa dhambi lako unalofanya daiman, au kwa ahadi yako ulikuwa umemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa utaacha kitu fulani, thumma ukarudi tena. Yani tuzungumzie mithal, mathalan mtu katoa ahadi inno ya Rabbi, mimi nitaacha pombe na nakuahidi ya Rabbi nitaacha kuzini, ya Rabbi nimeacha mathalan nino subhanallah inno mimi sisali, lakini Rabbi nakuahidi inno khalas nitasali. Umefahamu? Yani uhud bainak wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalik, ikiwa bin Adam sio hawezi kuitoa ile ahadi akaikamata ahadi yake kuma ahadi Allah subhanahu wa ta'ala akaikamata ile ahadi, fa idhan wewe usitoe ahadi lillah subhanahu wa ta'ala bi inno mimi ya Rabbi natubia kitu fulani ukaru, wewe tubu, tia nia bitauba, tia nia mathalan inno ya Rabbi nisaidie niongoke kwa kitu fulani, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika mathalan, au mathalan Allahumma a'inni ala tauba kadha kadha. Usiseme Allahumma inni a'hiduka, ambapo wewe huwezi kuitimiza ile ahadi lillah subhanahu wa ta'ala, fa itakuwa kitu kikubwa kabisa. Nzen, لأنه رب العالمين asema faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Faman tawalla, yani walikuwa watakonini vunja ahadi zao, baada dhalika, baada nini? Baada ya ahadi walaitoa. Nzen, kama hawa waliotoa ahadi kwa wao nini watamfatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ikiwa mtu yoyote atakovunja ahadi ya kumfatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faulaika humul fasiqun. Nani ulaika? Walikuwa wametoka kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan akhawati alazizat, hadha alkalam faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun, yani ahli alkitab na wengine Na ikiwa maanbiya wa kabla waliotoa kalima na ahad, nzen, thumma wao na qaumi zao, thumma baada dhalik wakaja kuinqadhi ile ahadi, wakaivunja ile ahadi, basi itakuwa katika hao waliokuwa wamevunja ahadi zao. Fa idhan watakuwa nini? Faulaika humul fasiqun, yani waliotoka kwenye taa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban alhamdulillah rabbil alamin, maanbiya wote hawajatoka kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nzen, na hakuna nabii hata mmoja ambapo alitoa ahad thumma akaishi mpaka tema alioletwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa inno rabbil alamin kachukua ahad kwa kila nabii wapate kujua ahli alkitab inno nyinyi wakufatiza, ikiwa maanbiya wamechukua ahadi kwangu, kwa nini na nyinyi msifatize ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Fa idhan akhawati alazizat, ahad ni kitu kikubwa. Fatusiwe sisi bin Adam tutoa ahadi amama Allah subhanahu wa ta'ala, yani ahadi ya chochote ukasema ya Rabbi nakuahid mimi nitakuwa muqim qiyam al-layl, yani unavyopenda wewe, thumma subhanallah huwezi. Lakini iko njia nyingine kumwomba Rabbil alamin, Allahumma inni ala qiyam al-layl mathalan, Allahumma inni ala as-salah, Allahumma inni ala dhikrik, Allahumma inni ya Rabbi kuacha maasi fulani, Allahumma inni ya Rabbi inna niweza kujistiri, Allahumma dua khairun kuliko kutoa ahadi lillah subhanahu wa ta'ala ukatoka kwenye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Thumma Rabbil alamin asema nini? Afaghayra dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ard taw'an wa karha wa ilayhi yurja'un. Subhanallah. Afaghayra dini llahi yabghun, afaghaira yani wataka wa kughayyir dini Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo din alislam والتوحيد na al-ikhlas wal-ikhlas na din alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala kumursil rasul alayhi wasallam huwa akhir al-anbiya. Yabghun, زين, yabghun ndo nini? Yani wataka haula yani kuiacha dini hii, زين, ambapo lahu aslama man fi samawati wal ard, ambapo inno kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala kajalia nini? Kila kitu kwenye ardhi yake, samawati wal ard, min jamad اللي huwa jamad اللي huwa vitu, hayawan, nabat, insan, jin, malaika, na wote wameserenda tawan wa karha. Ikiwa wapenda au hupendi, wewe uko katika nini? Katika kuserenda lillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa almu'min atakuwa tawan na karhan, hata لو kafir utamwona inno ghasban anna, yeye sio kama yeye ni kaamin lillah subhanahu wa ta'ala mfano, lakini karhan makruh inno yeye yuko katika hii dunia na kila kitu chake ambapo alikuwa nayo yule mkafiri kitarudi kule kule, wa ilaihi yurjaun. Fa rabbil alamin yujazi alikuwa almu'min alikuwa kastaslim lillah subhanahu wa ta'ala tawan na karhan اللي huwa alkafir, ambapo wewe ulikuwa uko duniani na wajua kila kitu hichi cha Allah subhanahu wa ta'ala, fi nihaya illa utakuja wa ilaihi yurjaun, utarudi lillah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atamjazi kila binadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Walahu aslama, yani kila kitu kimekhudha lihikma Allah subhanahu wa ta'ala, yani kimetadhallal lihikma Allah subhanahu wa ta'ala. Man fi samawati wal ard, ilikuwa kwenye samawati wal ard kullaha lillah subhanahu wa ta'ala, katika wanyama, manabati, kadha. Falil subhanallah akhawati, hii aya yani subhanallah, sijui hata nikwambie nini, walakin alghariba fi al-amr inno Waislam watoka kwenye misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana gharib, na waliokuwa si Waislam waikimbilia dini ya Islam wakaingia wakaikamata. Afaghaira dini llahi yabghun, ya akhawati, ya akhwani, ya banati, ya auladi. Nzen, Tuache dini ya Kiislamu, tuache maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaenda kwenye dini zingine ambapo walikuwa wametoka wamekwenda ilhad, ambapo wengine waliobadilisha dini wakaingia dini za Kristo. Tuwaona ajabu alujab. Nasal Allah salama, nasal Allah alhidaya, nasal Allah althabat. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Inno daiman tuombe ile dua, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Lianno ya akhawati, tuko kwenye zamani alfitna, zamani alfitna kubwa sana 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 sana. Na sisi twazungumzia na twasema, na nyinyi mwayajua yote, inno maada, na sisi twasema pale pale twarudi aada Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulih, sio basi wa makufar, la hata Waislamu wengine alla hum waliokuwa munafiqin mathalan, waliokuwa wana wajh mbili, wana sura mbili, watakuonyesha hapa kadha na nyuma yako kadha. Ama waliokuwa mathalan sasa hivi waliokuwa wadhih tamaman, wawaona wajua sana inno hawa watu hawako kabisa kwenye msingi wa dini, wasema hivi hivi, ili huwa aljahr bil ma'siyah. Na Rabbil Alamin hapendi mtu aliyokuwa nini ajisifu kwenye mambo ya maasiya. Enzen, ikiwa mtu utafanya maasi lakini baina kwa baina Allah bila kujisifu ukatubia, fa inna Allah ghafurur rahim, upesi kukupokea. Lakini ikiwa wewe wavunja lidaraja, yani wavunja bainak, yani ile maasi imepitukia lidaraja kujisifu na kujitapa, fa idhan subhanallah yagauka kama khatama Allahu fi qulubihim, اللي هو stamp fi qalbi al-insan, alikuwa kaasi lidaraja. Na utaona mtu Allah subhanahu wa ta'ala hamnyimi, ampa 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 ila akhir waqt, nzen aja kujikutia hana chochote, khalas, hana nguvu ya ibada, hana nguvu ya chochote, na kamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kaijhar bi maasi, na yote maasi alikuwa kayafanya yeye yuko katika nini? Kujisifu na kujitapa. Na isitoshe na akavuruga, akagauka yeye yale maasi anayofanya sio kujisifu tu, kujisifu na kuvutia watu kuyafanya. Na hayo ndo yako sasa hivi, nasallallahu salama. Utaona watu wako kwenye misingi mibaya hawatoshi, hao ndio shetani al-ins, shetani al-ins. Sitaki kutoa mifano mingi, yumkini watu watakasirika, lakini mifano ambapo naweza nikasema mfano mmoja. Nzen, ikiwa mtu yuko katika hali ya ulevi atamvuta mwenzie, atamsifia ulevi. Ikiwa mtu yuko kwenye hali ya uzinifu atamchukua na mwenzie. Ikiwa mtu atamwona mwenzie kajistiri na yeye hajajistiri, atamwambia wewe jifanya mzee, akavuta. Sasa wewe fanya unalotaka kulifanya baina kwa baina Allah, haina haja kujisifu wala haina haja kuvutia watu. Ikiwa mtu asikiliza music, akhawati, ni kitu hichi ninachokisema daima na nasema kwa ajili ya nini nasema? Lianna wallahi nimekuja kuona ni takarir na nimekuja kuona mawadhi, unasema ni kitu kikubwa kabisa. Inna wewe kile unachokitizama au unachokisikiliza kama ukifanya mwenyewe, thumma baada ya ukatubia khairun wa baraka, lakini usikitapaze, usikipeleke huku na huku, hasatan kwenye mambo ya WhatsApp. Utaona mtu kakutupia kitu kina mathalan nyimbo, mtu kakutupia kitu kina nini, yani jambo si zuri. Fa idhan ya akhawati, hiyo wakwambia mathalan maghasili huwa nini, kama kuna sadaqa jaria wa shay sayyi jaria, yani kama hiyo sadaqa ambapo nini kutoje su jaria. Fa idhan haina haja bin adam jambo unalofanya, dhambi unalolifanya, nzen igoke baini kwa baina Allah, thumma ukatubia Rabbil Alamin upesi kupokea. Usifanye ukasema mimi nakifanya na nataka na wengine pia wagoke kama mie, au mimi niko right, mimi niko sah. Na hapa kwa nini nikakwambieni hivyo? Kwa ajili kwenye hii mambo sasa hivi ya social media ambapo nazungumzia mimi sana, sababu yenyewe nazungumzia lisabab akhawati mtansameh, laano najua kila mmoja anao telefoni na kila mmoja ayaona yote yanayotokea, na kila mmoja watoto wengi sana wapotea kwa ajili ya wale wanaopoteza watu. Falidhalik ndio maana topic yangu pia nikaja kwenye ayat kama hizi zen kukamata mambo kama haya, lianna tuko kwenye hatari ben. Tena tusizungumzie ni watoto, watu wazima sote. Falidhalik tuko kwenye zamani alfitna, na zaman hii Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe kwenye msingi wake, atujalie min ahli alquran wa khassatihi, na tuifahamu Qur'an inavyotakikana. Farabbil alamin asema afa ghayra dini llahi yabghun, yani tuiache dini ya Allah subhanahu wa ta'ala twende kwenye mambo mengine twakataa. Na Rabbil alamin kajalia kila kitu kwenye as-samawati wal ard kiko kwenye kimesurrender, kimestaslim juu yake, tawan wa karhan, mwataka hamutaki. Wa ilayhi yurjaun, tunaporudi hapo ndo kuna hisab na iqab. Idha kan mwema na idha kan wewe umekuwa muslim haqiqi, mu'min haqiqi, mukhlis lillah, na umefatiza amr Allah subhanahu wa ta'ala, fajaza yako inda Allah kabir insha Allah biidhnillah ta'ala min ahli aljanna. Ama ikiwa wafatiza mengine, umebadilisha dini yako. Na hapa akhawati, na qissa ambapo qissa yenyewe imeniumiza katika moyo wangu. Nasal Allah ya Rabbi hidi auladana, nasal Allah yahdi auladana. Na hii maudhu nitakoisema na naisema lianno lisabab, lianno sasa hivi imentishir, imetapakaa sana sana, tena haijatapakaa ni kificho, imetapakaa alani. Alani yani nakusudia open, yani katika nchi za Kikristo mpaka nchi za Kiislamu, ili huwa baina yani, samahanini akhawati, saraha sitaki hata kusema lianno nahisi moyo wa umma, nahisi ishmiizaz, yani subhanallah, yani baina ya mwanamme na mwanamme na mwanamke na mwanamke, na watu kujibadilisha nafsi zao. Kisa ambapo lidaraja inno nikakwambieni inno bin Adam akaona vile basi atasema ya laiti ya rabbil alamin, usinijalie kuzaa ikiwa ni kizazi kitakuwa kama hichi, ya Rabbi usinipe watoto. Subhanallah. Kabla ya muda imepita hivi muda fatra, mmoja katika al-ahl nzen katika ahli yangu kaniambia subhanallah ukhti, lidaraja inno imefika hivi inno watoto wa kike wa Kiarabu, sitaki kuitaja nchi, lakini nchi inayojulikana sana kwa dini na kadha. Almuhim asema ametoka kwenye kipindi pia kipindi kinyewe cha Kiarabu, inno hawa watoto wa kike wawili, yeye kanielezea kusema la uhaki saraha, nikataka kuijua mimi mwenyewe, nikataka kuijua ile kisa vyenyewe, nikaipata kwenye YouTube, nikatia ile neno aloliniambia, yani ile watu wenyewe, nikatia ile maudhui yenyewe ikanitokea, nikashtuka kwa maneno anayosema wale watoto wa kike wawili. Watoto wa kike hao, watoto wa kike wa Kiarabu, wametoka katika malezi ya dini na ya Kiislamu, na nchi inayojulikana kwa Uislamu wao. Hao watoto wa kike wawili wamependana. Meju wewe, watoto wa kike wawili wapendana. Mmoja kakata nywele, mmoja alokata nywele ndo kajifanya ndio mwanamke, mwanamme, kama mwanamme yani. Na alikuwa nywele zake refu na ndio mwanamke. Hao watoto wa kike wawili wametoroka kwenye nchi yao, wamekwenda katika nchi za kizungu. Nisema sababu gani? Ati kwa vile wapendana, hawezi kufanya jambo lolote mbele za wazee wao au kwenye nchi yao. Faidha wamekwenda nchi za kizungu kuchukua uhuru wao. Kufika huko akaoana mke na mume. Astaghfirullah ya Rabbi nsamih, lakini nazungumzia inno tuwa be careful juu ya haya mambo yanayotokea katika yani, tasawar nyie hawa watoto wa kike wawili wamepotea, na isitoshe inno bado watolewa kwenye ma TV, watolewa kwenye yani kama subhanallah, kama wamefanya jambo zuri, ambapo ni jambo waliofanya ni kitu adhim, kitu kibaya. Katika mazungumzo nzen wasema nini wao? Wasema sisi tumeona bora tufanye hivi na tukimbie na tutoroke kadha kadha, tuko pamoja. Asema twasikitika kwa nini wazee wetu hawajapenda hichi kitu, ambapo hichi kitu ni huru juu yetu si nafsi zetu. Lakini maghza hii story nitakwambieni inno almushkila wao wavutia watu, wasema sisi tuanasih kila mmoja alikuwa ana manake ndo kila mmoja alikuwa katika hala ile, basi msistaslim, piganeni na mapenzi yenu. Na isitoshe watoto wa Kiislamu wamebadilisha dini, la wao si Waislamu sasa hivi, Wala wao sio Wakristo, wao wamekuwa mulhidin. Mulhidin na shaka sana kwa kizungu aitwa atheists, kitu kama hivi, ikiwa nimesema sawa si sawa. Anzen yani wamekuwa hawaamin kwa wujudi llah, hawaamin kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kisa imeniumiza kuona watoto wa Kiarabu, watoto wa Kiislamu wamekuwa vile, na isitoshe bado wataka na watu kuwafatiza. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi min kulli dhanbin adhim. Fa idhan akhawati habibati, sijakwambieni mimi histori ila tugauke tukamate Qur'ani al-Karim, tuwakamatishe watoto wetu, tufanyishe watoto wetu inno hichi kitabu tunachokisoma hii ndio haq, wallah subhanahu wa ta'ala haq, walmautu haq, wa anbiyauna haq. Nzen fa idhan hii aya watoto wajue na wakubwa wajue na wanawake wajue na wanaume wajue, afa ghaira dini llahi yabghun, yani kuna mtu akabadilisha dini llah subhanahu wa ta'ala. Dini yote salam, dini yote ikhlas, dini yote mahabba. Fa subhanallah akhawati. Thumma rabbil alamin asema baada kusema afa ghaira dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ard taw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Baada dhalika sema ay qul ya Muhammad, qul amanna. Aambiwa nani? Aambiwa mtume wetu, aambiwa mtume wetu alladhi alighufurliwa madhambi yake ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Aambiwa Rasul alayhi salatu wassalam hadha alkalam kutufikishia sisi اللي huwa ay kalam. Qul amanna billahi wama unzila alayna wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Aambiwa qul ya Muhammad, ay qul ya Muhammad, wewe na umma wako. Nzen qul amanna billahi, waambie sema amanna billahi, wewe na umma wako. Amanna bilquran, wewe na umma wako. Nzen na kila kitu nilokiteremsha. Mina nani? Min al-anbiya اللي هو سيدنا إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. Subhanallah. Ay tumeamin, sema wewe na umma wako inna mmeamin billah wama unzila alaina wama unzila, huwa almaqsud alquran, wama unzila min alanbiya, yote kitu gani kilioteremshwa kwa manbiya اللي huwa suhuf. Kila nabi kaja na suhuf yake na kitabu chake na hikma yake na ilmu yake. Walasbat اللي huwa walikuwa katika butun bani Israili اللي huwa aulad Yaqub. Wama utiya Musa wa Isa, na alikuwa at-Taurat wal-Injili ilikuja kwa Saidina Musa na Saidina Isa. Wanabiyuna min rabbihim, na wote walikuja maanbiya baada dhalik, wote jami'uhum. La nufarriq baina ahad minhum, inno sisi Waislamu hatufarriq baina ay nabii, wote tumeamin juu yao wala hatuwakufurishi. Sio kama Malyahudi wa Nasara walikuwa wameamin bibadh wakawakufur baadh. Wa nahnu lahu muslimun, aina sisi sote mukhlisun kwenye ibadatu Allah subhanahu wa ta'ala biilah wahid wa rabb wahid wala nusriku ma'ahu ahadan. Naisoma tena hii aya akhawati, tupate kuifahamu nzuri sana tena. Allah subhanahu wa ta'ala asema qul amanna billahi wama unzila alayna wama unzila alayna wama unzila ala Ibrahim wama unzila ala Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. قل آمنا. آية واضح واضح kwako na kwangu, na kila mmoja atakuwa amaasi Allah subhanahu wa ta'ala muongo anapokuja kuisoma hii aya aifahamu uzuri hata bila kuingia kwenye tafsir. Lakini aya inakuja ma baada dhalika, sema nini? Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, yoyote atakuchukua din ghair al-islam kusurrender lillah subhanahu wa ta'ala wal khudu' wal inqiyad tam lillah subhanahu wa ta'ala, na hata kuridhika akachukua dini Allah subhanahu wa ta'ala, wala hata kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, atachukua dini nyingine, atafatiza dini nyingine, mambo mengine anayotaka mwenyewe. Wa huwa fil falan yuqbala minhu abadan walan yarda Allah anhu, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa radhi kwa huyo mtu atakubadilisha dini yake. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, fil akhirati ya kwenye khasara kubwa, na fi nari jahannam wal iyad billah, fi nar jahannam wal iyad billah. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina, hii aya kwa jamii al-bashariya. Ikiwa bin Adam kaikamata ule wa Kristo wake au dini nyingine ya Kibuddhist au chochote, ambapo kachukua dini nyingine ghairi ya Kiislamu, faidhan enda kajua hata kafanya yama. Sisi twasikia akhawati inna watu wafanya khairi katika taban, katika watu waliokuwa mathalan hata lidaraja inno sio Waislamu, twasema masha Allah, ingekuwa ni Muislamu ingekuwa kasalimika, lianna mtu wa khairi, ana akhlaq za Kiislamu sijui nini, lakini kwa kwenye dini nyingine falan yuqbala Allahu minha, Allah falan yuqbala minhu, inna Allah subhanahu wa ta'ala wadhih kasema katika hii aya inna mwenye kuchukua dini nyingine nzen fahata Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa kubali wala atakuwa radhi anna, na katika akhira yeye khasirin. Yani tuseme mfano mtu kwa kwenye dini nyingine na afanya mambo mema, lakini yeye kwa dini sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio dini ya Islam, na hajamtabi Rasul alayhi salatu wassalam, fa idhan la yuqbala minhu. Aya iko wadhih. Fa idhan limadha watu wajadiliana nzen? Na ikiwa kadhalik muislam mathalan, yeye ni muislam kazaliwa katika msingi wa Kiislam akawa mkubwa, thumma baada dhalik hajaitaka dini ya Kiislamu akaondoka akartad lilislam, kartad katoka kwenye msingi wa Kiislam, fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala lan yaqbal minhu. Wacheni hapa tuzungumzie sababu nuzul aya, sababu nuzul aya ambapo tutakokuja mabaada hii aya hii mubasharatan, lianna yote zungumzia maudhui hiyo hiyo. Wakwambia inno Ibn Abbas kasema irtadda rajul min al-ansar an al-islam walahaqa bishirk thumma nadam. Kartadi katoka mmoja katika al-ansar alikuwa Muislam. Huyu mwanamme katika mal-ansar alikuwa ni Muislam, akatoka kwenye dini ya Kiislam akaingia dini ya kishirk. Thumma baada dhalik akatubia, akajuta. Alipojuta akaomba, akawatuma watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema salu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal li min tauba fa inni qad nadamt. Akatuma qaum kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam inno yeye alikuwa Muislam, akatoka katika dini ya Kiislamu akaingia dini ya kishirki. Akasema nendeni mkamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam hal na tauba, kwa ajili mimi nimejuta, najuta, nataka kurudi kwenye dini ya Kiislamu. Ndio Rabbil Alamin akateremsha hizi aya nzen, ambapo zitakokuja baada hii aya hii, waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Hii aya zinakuja hizi ndio sababu nuzul kwa hii maudhui ya hul ansar. Asema hivi Allah subhanahu wa ta'ala, Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Ulaika jazaohum anna alayhim la'nata Allahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'adhabu wa la hum yunzarun illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Subhanallah. Yule al-Ansar ikateremshwa hii aya illa alladhina tabu, ikamazungumzo hayo yote, thumma illa ikiwa mtu katubia, kaingia kwenye, katoka kwenye dini ya Kiislamu akaingia dini yoyote, lakini baada dhalika akatubu, thumma baada dhalik tauba yake ikawa tauba nasuha, lakin tauba na al-amal na vitendo wa ila akhiri la, fa inna Allaha ghafur rahim. Wa aslahu, kilmatu aslahu yani ye katubia, lakin katubia na kasalihisha. Ndio nini hapa kilma katubia thumma kasalihisha? Subhanallah, yimkin alipokuwa yeye kapotea kapoteza na wenzie. Sasa wewe unapokuja kutubia kurudi kwenye dini ya haq, falazim ukatubia, utubu tauba nasuha, na huku usalihishe umma, hufanya amal salih. Wa aslahu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim? Nzen, vipi Allah subhanahu wa ta'ala tahidi qaum wamekufuru baada iman inno atakuja rasul, inno wameamin bil rasul alayhi salam, inno huwa katika ahli alkitab wameamin inno Sayyidina Muhammad alikuwa yani ajulikana inno atakuja na atakuwa yeye ndo akhir al-anbiya na kila kitu. Fa idhan hawa watu walikuwa wametoka kwenye njia hiyo, nzen, walikuwa kabisha. Fa idhan rabbil alamin asema kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim washahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayinat, yani wameshuhudia anna ar-rasul haq na ikawajia bayinat, yani bayin اللي هو vitu, yani اللي هو wamejua kama rasul haq, bayinat yani kitu bayin, kitu wadhih. Wajaahum albayinat اللي هو الدلائل na albarahin. انزين، ثم بعد ذلك فالله سبحانه وتعالى كسم والله لا يهدي القوم الظالمين، يعني القوم اللي يظلموا نفس zao. الرب العالمين ليس ظلام للعبيد. Hawa watu wamekufuru lillah subhanahu wa ta'ala, wakartadi wakatoka kwenye dini, nzen, wakartadi kwenye mambo alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala kawaamrisha, اللي huwa taat Allah subhanahu wa ta'ala na kufuatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wajua inna rasul khatimul anbiya, na yeye ndiyo atakuwa nabii wa mwisho. Fa idhan wakajidhulumu nafsi zao wakartad, ambapo walikuwa baada dhalik, baada alivyomuamini rasul wakaingia Uislamu, wakartadi wengine wakatoka, na kuna wengine walikuwa makufar wajua kama rasul haq, lakini wakakataa. Fa idhan wakwambia wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, hata wahidi walikuwa qaumu alladhina dhalamu anfusahum, na walikuwa mikamata ile ile msingi wao walikuwa hataki kubadilisha. Na isitoshe tu ulaika jazaohum anna alaihim la'nata Allahi, so bas yani watakuwa wao yani wamejidhulumu nafsi zao, la, na kadhalik rabbil alamin atawatrad min rahmati rabbil alamin, la'natu Allah wa tard katika rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Nze, na isitoshe na almalaika والناس ajma'in watakuwa wote wako dhidi yao, اللي huwa hawapati la nini dua kwa watu, na watu wote watakuwa lani na almalaika watakuwa lani, na hawatapata اللي huwa mathalan binadamu sangine kumwombea mwenzie hidayah au Allah subhanahu wa ta'ala atakhtim fi qulubi hatta an-nas, wakaona namna vile ilikuwa mtu alikuwa yuko na haya yako akhawati, haya yako hii aya. Utaona mtu mfano akaona mtu alikuwa afanya maasi wengi sana, Wengi hawasemi ya Rabbi Allah hidia, utaona a'udhu billahi min shaitan rajim ala tul, asta'idh billah, a'udhu billahi min ghadab Allah, a'udhu billah kuwa mimi kama yeye, a'udhu billah. Mfano watu wako watu wa namna hivyo akhawati. Na kuna wengine wachache sana ndio sema ya Rabbi Allahumma hdini wahdihum ya Rabb, ya Rabbi hdihum waridhum ilayka raddan jamila, qalil. Falidhalika rabbana kasema ulaika jazaohum anna alayhim la'natu Allahi wal malaikati wan nas ajma'in khalidina fiha la yukhaffaf anhum al'adhab wala hum yunzarun. Nzen, nani hao? Hawa waliokuwa mirtad, hawa waliokuwa mishika nguzo yao ya nini ya kutoka ya maasiya, waliokuwa wameshika nguzo yao ya kufur na nini, ambapo hajataka kutubia, hawajafatiza misingi ya Allah Taala, wamepotea, lakini hawajataka kurudi. Fa idhan rabbil alamin asema nini? Khalidina fiha la yukhaffaf anhum aladhabu, yani wakaja kufa watakufa kwenye maasiya, na wakaja kufa watakuwa katika adhab ya milele na milele, khalidina fiha wala hum yundharun, wala Allah subhanahu wa ta'ala hata warehim wala hata waakhirisha au akapa kwa ufupi akawapa udhu yoyote ile kwa manake kitu gani walikuwa nini kimewapoteza au wamepotea. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa hapo kawaakhirisha hiyo siku ya siku wapate adhab. Limadha? Lianna wamesirna maasia yao, wamesir na kuendelea adamu taa lillah subhanahu wa ta'ala. Illa ikiwa mtu kapotea katoka kwenye msingi wa Allah wa Kiislamu akaingia dini nyingine mathalan akapotea, lakini baada dhalika hisi nadam akatubia tauba nasuha. Hii aya sema illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Illa ikiwa mtu alopotea thumma akatubia baada dhalika akawa ni msalihina akasalihisha na umma, fa inna Allaha ghafurur rahim, fa inna Allaha ghafurur rahim. Akhawati, fa idhan waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kila mmoja anaobisha habari ya Uislamu akachukua dini nyingine ya ghairi ya Kiislamu, fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala haitatakabalia hiyo dini aliyoingia, liano hakuna dini nyingine ghairi alislam, dini ya mwisho Uislamu, mtume wa mwisho Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Na sisi tumeamrishwa, mtume wetu kaamrishwa na kaambiwa qul amanna, tumeamrishwa tuamin juu ya wote, ili huwa baada Allah subhanahu wa ta'ala, tuamin kwa Qur'an al-Karim, tuamin kwa anbiya wote, na tuamin kwa vitabu vyote vilokuja, na tuamin kwa Sayyidina Isa wa Musa na Taurah na Injili, na tusichukue dini ghair dini ya Kiislamu ndio dini yetu. Nzen, na tutubie tauba nasuha, na tagauke min as-salihin. Nasal Allah an yaj'alna min as-salihin. Subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala, nasal at-tauba an-nasuha ya Rabb ya Karim qabla al-maut wash-shahada 'inda al-maut wa jannatu na'ima ba'da al-maut ya Rabbi. Insha Allah biidhnillah ta'ala tutaendelea dars, tutasimama kwenye aya rakam 90, innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufra lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun biidhnillah ta'ala. Hizi aya 3 mpaka aya 91 biidhnillah nitaitoa siku nyingine. Akhawati alazizat, nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yatuba alaina, nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuridna ilayhi raddan jamila, juu kwetu sisi na kwa watoto wetu na kwa watoto wa ummata Muhammad alayhi salatu wassalam, na kila alopotea, ikiwa ni mzee, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni yoyote, tumwombea ya Rabbi sisi na wao turudi lillah subhanahu wa ta'ala. Liannu haqiqatan akhawati, hakuna mlango mwingine utakuwa ni au mtu atakuwa, manake mlango ambapo mzuri ila mlango wa tauba, hakuna mlango mwingine, na wala hatakuwa mtu mrehemu juu yetu sisi kama Allah subhanahu wa ta'ala, innahu rahman rahim juu yetu sie. Fa idhan akhawati, ikiwa mtu katoka kwenye dini thumma akatubia karudi, Rabbil alamin asema fa inna Allaha ghafurun rahim, ghafuru rahim. Hajasema fa inna Allaha ghafur, la, na rahim pia, yani mrehim. Subhanallah. Falidhalik akhawati, nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuridna ilayhi raddan jamila.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم إنا نسألك التوبة النصوحة قبل الموت والشهادة عند الموت وجنة ونعيم بعد الموت. اللهم اهدنا وثبتنا وردنا إليك ردا جميلا. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.